Wanahabari na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, toka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipoingia madarakani, ni ukweli usiopingika kwamba amewekeza nguvu nyingi sana katika kubadili na kukuza taswira ya nchi kimataifa, na faida zake sasa tumekwishaanza kuziona kwa kupitia mkutano huu mkubwa ambao utafanyikia hapa kwetu Tanzania. Mfano mojawapo ni huu kupitia mkutano huu mkubwa wa rasilimali watu wa bara la Afrika uliofadhiliwa na Benki ya Dunia na ambao unafanyika kwa heshima kubwa katika jiji hili, na ndiyo maana leo nazungumza na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ili waweze kufahamu manufaa na tija kubwa ya mkutano huu kwa maslahi ya kiuchumi katika mkoa wetu. Napenda pia kuwataarifu wakazi wenzangu wote wa jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla kwamba mikutano hii ni sehemu ya utalii na ndiyo hasa kitu ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akikihamasisha, na ujio wa wageni huu ni muhimu katika kujenga utalii wa mahoteli, utalii wa fukwe, utalii wa vyakula vya Kitanzania pamoja na utalii mwingine. Kwa mantiki hiyo, tutakuwa na wageni wasiopungua 1,200 ambao watakula, watalala na kutembelea maeneo mbalimbali. Nipende pia kuchukua nafasi hii kuwapa taarifa hii wana Dar es Salaam wote kwamba sasa ni muda wa kutumia fursa hii kuweza pia kukuza mapato yetu na kukuza uchumi wa mkoa wa Dar es Salaam. Ili wageni wanaokuja Dar es Salaam waondoke wakiwa na picha nzuri, ni muhimu nasi tukaonesha taswira nzuri katika kuwapokea wageni wote. Ndugu waandishi wa habari na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla, lengo la serikali ya mkoa wa Dar es Salaam ni kuhakikisha kuwa kila mgeni anayekuja katika mkoa wetu wa Dar es Salaam katika matumizi yake ya fedha anaacha dola, ili nasi tuweze kunufaika kama sehemu ya kukuza uchumi wetu. Ndio maana tumehamasisha wazalishaji na wajasiriamali mbalimbali kuweza kushiriki katika maonesho na kuuza bidhaa zao katika viwanja hivi ambavyo mkutano huu utakuwa unaendelea. Maeneo yale yote tumeweka mabanda kuonesha bidhaa ambazo zinaonyesha uzalishaji, zinaonyesha utamaduni, zinaonyesha pia mila na ari ya Wanaafrika na hususani katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.